Nimeona katika mitandao Watanzania bado wanaendelea kunitusi mimi na kutusi Wakenya wenzangu. Punge power. Power. Punge power. Wacha nichukue fursa hii niambie Watanzania. Watanzania hamuna hate. You don't have a capacity. Yani hamufai, hamuna kiwango, hamuna standard ya kuweza kukuwa na nguvu kutusi Mkenya. Punge power. Power. Punge power. Power. Kitu cha kwanza tunaongea ukweli ya kwamba Watanzania mko na shida ya kimasomo. Punge power. Power. Punge power. Hamujasoma mpaka sasa, hamuelewi ni nini cha kufanya, hamuelewi katiba ya Kenya ama ya Kenya, ya Uganda, ya Tanzania, na hamuelewi pia ya kwamba tuko na katiba ya Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki. Punge power. Power. Punge power. Power. Kumbuka sasa kuna katiba yenu ya Tanzania na kuna katiba yetu pamoja inatufunga pamoja sisi kama nchi za Afrika Mashariki. Punge power. Power. Makosa kutosoma kwenu kumewafanya mumekuwa wajinga, hata mchelewi, amuelewi haki zenu, amuelewi wewe kama mwananchi haki zako zimefika wapi. Punge power. Power. Punge power. Power. Kumbuka Jumuiya ya Afrika Mashariki tuko paka na bunge ya Afrika Mashariki ambayo tena makao makuu tukaangalia tukawapea ikae kwenu hapo Tanzania. Punge power. Power. Punge power. Power. Ndio maana tukiongea hapa tunaongea kama watu wasomi, tunaelewa katiba ya East Africa ama Afrika Mashariki, na pia tunaongea tukichua katiba yetu ya sisi kama Wakenya. Punge power. Power. Makosa yenu, muko na ujinga mwingi sana. Kwanza mjasoma. Punge power. Kwanza mjasoma. Number 2, amuelewi katiba ya nchi yenu inaongea juu ya nini. Punge power. Punge power. Hamujui katiba yenu inaongea nini juu ya mfungwa, katiba yenu inaongea juu ya nini. Punge power. So wakati mnahesabu nchi za Afrika Mashariki, msihesabu Kenya kama nchi. Punge power. Hesabu Tanzania, Uganda, Somalia, lakini ikafika Kenya, Kenya ni capital city ya Afrika Mashariki. Punge power. Punge power. So Watanzania mko nyuma kimasomo, mko nyuma kiujinga, hata amuchelewi na muelewi katiba inaongea nini. Punge power. So mkihesabu nchi za Afrika Mashariki, mkifika kwa Kenya msiweke kama nchi. Sisi ni capital city ya Afrika Mashariki. By the way, Watanzania wajui Kizungu. East Africa, yani capital city ile kwa Kiswahili inaitwaje? Mji mkuu. Mji mkuu. So mkifika kwa Kenya ni mji mkuu wa nchi za Afrika Mashariki. Punga power. Punga power. Rais mwenyewe mko naye ni rais aliangukia kiti cha marehemu. Punga power. Ni rais aliangukia kiti cha marehemu. Hajawahi enda kwa uchaguzi, aelewe kampeni ni nini, aelewe opposition leader ni nani, ndio maana anawachanganya. Punga power. Punga power. Sasa na Watanzania kwa sababu hamjasoma, muelewe katiba. Sasa amuoni kama mama huyo mama amewachanganya. Punga power. Punga power. Hebu nataka niwaulize Watanzania. Nataka niwaulize Watanzania. Magufuli mahali alikuwa na serikali yake, mahali alikuwa amefika. Mama amefika pale. Punga power. Mama ameangusha serikali ya Tanzania. Punga power. Ukiangalia Magufuli alikuwa ni rais ambaye alikuwa ameanza kuheshimika Afrika mzima. Punga power. Paka sisi wasomi, sisi capital city ya East Africa, sisi superpower ya East Africa, tulikuwa tumetambua ya kwamba kuna rais ndani ya nchi ya Tanzania. Punga power. Punga power.